SABABU 5 zilizopelekea Simba kufungwa mara nne au kufungwa misimu minne na Yanga. Ni muhimu sana kujua kwamba kama wewe ni mpenzi wa Simba, basi uweze kufahamu kwamba ni sababu gani ambazo zinaweza kupelekea Yanga kuweza kuwafunga mara nne katika misimu yote minne. Na ni vyema zaidi kujua kwamba Yanga ni mojawapo ya kikosi ambacho kinafanya vizuri katika misimu yote minne ambayo imepita, tusijue msimu ambao unaanza, lakini zipo sababu ambazo zinaweza kupelekea kwa nini Yanga wameweza kuifunga mara kwa mara Simba. Sababu ya kwanza kabisa ni wachezaji wa Simba kutokuwa na ushirikiano wanapokuwa wanacheza uwanjani, wanapokuwa wanacheza na Yanga. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inaweza kuifanya Simba kutoweza kufanya vizuri wanapokuwa wanacheza na Yanga. Hali hiyo imeweza kufanya Yanga kuweza kuifunga Simba kwa sababu wachezaji wanashindwa kuwa na ushirikiano kutokana na jinsi ambavyo wanakuwa wanataka kuweza kulipiza kisasi, hali ambayo ule ushirikiano unapotea. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana. Na pia sababu ya pili ni sababu ya ukosefu wa mabeki wazuri. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu, na Yanga wanajua kabisa kwamba Simba haina mabeki ambao wanafanya, yani ambao wanakaba vizuri, hali ambayo wanapopata nafasi wanatumia ile nafasi kuweza kumtesa au kuwatesa wale walinzi wa Simba kwa sababu hawana uwezo wa kuweza kuwalinda. Na ndio maana ukitazama mechi zote Simba na Yanga wanapokuwa wanacheza unaona kabisa walinzi wa Simba wanapokuwa wanapata, yani wanapokuwa wanapata tabu wanapokuwa wanashambuliwa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ameweza kuifanya Yanga kuweza kuifunga mara kwa mara Simba. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya pressure ya wachezaji wa Simba. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana, kwa sababu Simba wamefunga mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo imeweza kuifanya au imeweza kuwafanya wachezaji wa Simba kuwa na pressure wanapokutana na Yanga, kwa sababu wanakuwa wanategemea kwamba hapa tunaweza kufungwa. Kwa hiyo ile pressure inawafanya kushindwa kufuata mfumo wa mwalimu ambao amewafundisha, hali ambayo imewafanya mara kwa mara kuweza kufungwa na Yanga kutokana na ile pressure ya wachezaji. Na pia sababu nyingine ni sababu ya wachezaji wa Simba kutaka kufunga ili waweze kulipiza kisasi. Yaani unakuta beki anataka afunge, kiungo anataka afunge, forward anataka afunge. Yaani hii inaweza kuifanya iwe sababu kubwa sana ya Yanga kuweza kuifunga Simba, kwa sababu unakuta wachezaji wote hata anapokuwa golini ana nafasi ya kupiga shuti, lakini atajaribu kupiga shuti kwa sababu ya kutaka kufunga, hali ambayo inafanya aweze kupoteza mpira na hiyo inakuwa sababu ya Yanga kuweza kuifunga Simba. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kuifanya Simba kuweza kufungwa mara kwa mara na Yanga. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni mashabiki kushindwa kuipa morali klabu ya Simba kutokana na jinsi ambavyo wanajua kwamba Yanga ni timu kubwa, kwa sababu wameona wamefungwa mara kwa mara. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Ukitazama mashabiki wa Simba wanapokuwa wanashabikia Simba pale wanapokuwa wanacheza na Yanga, unaona kabisa ile morali ya kushabikia Simba haipo ukilinganisha na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kuifanya Simba kuweza kufungwa mara kwa mara na Yanga. Kama unahitaji pia kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba na Yanga, hakikisha unanifollow ili uweze kufahamu kiundani zaidi kati ya Simba na Yanga ni vitu gani ambavyo vinafanya Simba au Yanga kuonekana ni kubwa kuliko timu nyingine. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hizi ndizo sababu tano ambazo zinaweza kuifanya Simba kufungwa ndani ya misimu minne na Yanga. Asante, naitwa Isaac Kanyankole. Asante.